Sasa hizi zenyewe zina box cooler, yale maji ya nje ndio rejeta yake inaipoza. Kwa hiyo na mifumo tofauti.
Oh.
Naitwa Mhandisi Lukombe Ming'ombe, ni mkurugenzi wa uendeshaji na ujenzi wa vivuko kutoka TEMESA. Tupo kwa Songoro tunatekeleza mradi wa vivuko vipya vitano ambavyo vitahudumu kwenye mkoa wa Mwanza, ambapo leo umepata fursa ya kutembelea hapa, na miradi hii mitano ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Tuna kivuko cha kwanza ambacho kipo kwenye hatua za mbele za utekelezaji ni cha Bwiro Bukondo ambacho ni kivuko kipya, kitakuwa na uwezo wa kubeba watu 200 na magari 10 na ni cha tani 100. Kitakwenda kufanya kazi kwenye kituo kipya. Kati ya vituo ambavyo tunavyo kama serikali kwenye crossing 22, hii inaenda kuongeza zile crossing. Ni eneo jipya kisiwani ambalo linaitwa Bwiro Bukondo. Kwa hiyo tunayo feri iko, utekelezaji wake atatupitisha mkandarasi hapa, iko zaidi ya 90%. Pia tuna kivuko kingine kipya kinakwenda kuongeza spidi ya uvushaji kwenye eneo la Kisorya Rugezi Ukerewe, tokea Bunda kwenda Ukerewe. Kivuko hichi pale tuna kivuko ambacho kinaweza kubeba watu 330 na magari 10 hivyo hivyo, lakini tunakwenda kujenga kivuko sasa, kwa sababu ilipelekea watu wakawa wanalala kutokana na kivuko kile kuzidiwa. Kwa hiyo serikali yetu awamu ya 6
Hiki cha Kisiwa Rugezi kiko asilimia ngapi?
kiko 92% pia, kinaitwa MV Ukerewe. Kwa hiyo kitakuwa na uwezo wa kubeba magari 22, tani 170 pamoja na abiria 800 kwa wakati mmoja. Na kivuko kingine ambacho tunajenga ni cha Ijinga Kangala.
Mm.
Ijinga Kangala iko eneo la Magu, itakuwa inaenda eneo la kisiwani na nchi kavu. Nacho kina ukubwa sana Bwiro Bukondo, abiria 200, magari 10 na tani 100. Nacho utekelezaji wake uko 80% kwa sasa. Lakini pia kwenye ongezeko la vivuko kwenye maeneo yenye mahitaji, tuna kivuko kingine eneo la Nyakaliro Kome. Nyakaliro Kome tuna kivuko MV Kome 2 ambacho ni kidogo, sasa tunakwenda na Kome 3 ambacho nacho kina capacity hiyo ya magari 22, tani 170 na kina uwezo wa kubeba abiria 800. Na kivuko kingine cha tano
Hicho kiko asilimia ngapi?
hichi cha Nyakaliro Kome kiko 82%.
Nyakaliro Kome. Okay. Mm.
Na kivuko kingine tunachoenda kujenga ni cha Buyagu Mbalika, tutafanya kati ya Misungwi na Sengerema pale kwenye daraja ambalo linajengwa upande wa pili. Pia kuna crossing ambayo ili kuwapunguzia mzunguko tunaweka kivuko. Kitakuwa kivuko kidogo cha tani 50, kinaweza kubeba magari 6 na abiria 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu utajionea.
Hicho kiko pasenti ngapi?
Hichi kivuko cha Bwiro Bukondo kiko 70%.
Okay.
Sasa hivi kinasubiri tu mifumo ya uendeshaji, ile umbo la kivuko kama kivuko utajionea limesha kamilika.
Mimi naitwa Meja Songoro, ndi mkurugenzi mkuu kampuni ya Songoro Marine Transport. Kwanza nataka kusema tuna furaha kubwa sana kwa huu ugeni na tuna imani hujawahi kututembelea hapa, hii ni mara ya kwanza. Nitaanza kwa kutoa briefing kidogo juu ya kampuni ya Songoro Marine, alafu tutaelezea pia juu ya miradi ambayo tunaendelea kuitekeleza. Mheshimiwa, Songoro Marine ni kampuni ya muda mrefu sana, ni kampuni ya kizalendo na ni kampuni ambayo imekuwa ikijishughulisha na ujenzi wa vyombo vyote vinavyotembea kwenye maji, ikiwemo vivuko, ikiwemo vyombo vya usalama, ikiwemo boti za abiria ndogo, boti za uvuvi, meli. Tumekuwa tukifanya kazi nyingi katika nchi hii pamoja na mataifa ya nchi jirani. Kwa mfano, tuna kazi za nchi za Uganda, tunajenga vivuko vikubwa. Tuna kazi tulifanya Kenya, tuko Kongo. Na sasa hivi kwa upande wa Tanzania tunataka kutoa shukrani kubwa kwa serikali hii na kupongeza pia serikali hii na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuhakikisha vyombo vya majini vinajengwa Kuweza kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa karakana yetu ya Mwanza tunatekeleza vivuko vipya vitano. Kama aliyenitangulia mkurugenzi wa TEMESA amejaribu kuvielezea kiufupi, utekelezaji wake unaenda vizuri. Kwa mfano tuna vivuko tulivyo navyo ni Bwiro Bukondo, ni kivuko kipya ambacho kiko katika hizo 90% na tunatarajia kikamilike kabla ya tarehe 31 Septemba mwaka huu. Hicho kivuko cha Bwiro Bukondo. Na nafikiri baada ya maelezo mafupi kama mtaridhia tutaenda kuvikagua. Tuna kivuko cha pili ambacho pia ni kipya kinaitwa Rugezi Kisorya na chenyewe tunatarajia kikamilike kabla ya tarehe 29 Septemba mwaka huu. Kiko zaidi ya 90% pia. Tuna kivuko pia kipya kia Nyakaliro Kome ambako kiko zaidi ya 80% na chenyewe kinatarajia kukamilika kabla ya tarehe 29 Septemba mwaka huu. Tuna kivuko pia kipya cha Ijinga Kahangala ambacho pia kiko zaidi ya 80% na kinatarajiwa kukamilika mwaka huu tarehe 31 Septemba. Tuna kivuko cha tano kipya pia cha Buyagu Mbalika ambacho na chenyewe kiko zaidi ya 70% na kinatarajiwa kukamilika Julai mwaka huu. Kwa maelezo mafupi, hivyo ni vivuko ambavyo tunafanya vya ukarabati kwa vya TEMESA hapa katika karakana yetu ya Mwanza.
Ni fahari kwa nchi kuwa na kampuni ya kizalendo ambayo inafanya kazi za kujenga nchi, pamoja na kwamba ni kampuni ya biashara, lakini katika uchumi unapokuwa na kampuni ya ndani inafanya kazi za ndani, manake mnaimarisha uchumi. Ingekuwa ni kampuni ya nje, wangetengeneza meli, vivuko, maboti na pesa zinakwenda nje ya nchi. Kwa hiyo kiuchumi huko ni kurudisha nyuma juhudi za kuendeleza nchi, kwa sababu kampuni za nje ajira zitakuwa nje, lakini pili, manufaa mengi ya kiuchumi ambayo yanakuwa ndani ya kazi ya ujenzi wa hizo meli, boti na vivuko yanakwenda kunufaisha watu walioko nje ya nchi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Songoro Marine kwa kazi kubwa mnayoifanya. Endeleeni kufanya hivyo. Nafahamu ulikuwa na mzee wako ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Tunamshukuru sana na tunampongeza. Maisha yake duniani yamekuwa neema kwa Watanzania, kwa sababu leo kama ni nchi ambayo tunazalisha vyombo hivi kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya nchi za wenzetu, na yuko mtu alibeba haya maono. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea. Nafurahi kwamba na nyie mpo kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili. Kutakuwa na changamoto, serikali milango yake iko wazi wakati wowote. Kama mna jambo lolote lifikisheni serikalini, lakini serikali hii ina dhamira ya dhati ya kuwawezesha wawekezaji wa ndani. Tutakuwa tayari kushirikiana na nyinyi kwa chochote mtakachoona kinafaa, ili tuhakikishe uwekezaji wenu unalindwa, kwa sababu tunaamini ukimlinda mwekezaji wa ndani umelinda uchumi wa nchi na umelinda Watanzania. Kwa hiyo mimi naomba kuwapongezeni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Endeleeni kufanya hivyo, sawa, mnafanya biashara, lakini mjue kwamba mnajenga nchi na hii ni nchi yenu. Kwa hiyo mtapata mapato ya kibiashara, lakini mjue mnawasaidia ndugu zenu, dada zenu, shangazi zenu, wajomba zenu, majirani zenu na kila kitu. Na sisi serikali hatutawadisappoint, wakati wote tutakuwa pamoja na nyinyi, na nafurahi kwamba serikali katika mkoa wa Mwanza inafanya kazi vizuri na nyie, na nimefurahi kwamba tayari mna karakana kule Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kwa ajili ya kutengeneza vyombo vinavyohudumia baharini. Yenyewe ni jambo zuri. Endeleeni kufanya hivyo. Sina hakika kama Lake Tanganyika mmefika.
Tumefika.
Kama mmefika na kwenyewe basi mkiweza kwenda, manake Lake Nyasa huko na uhakika mmetengeneza kule MV Iringa, MV Ruvuma, ndio MV Mbeya, Mbeya 2.
Tupo ndio. Ndio. Mbeya tu ndio.
Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri, mimi niwapongeze sana.
Asante sana.
Sasa tumekuja na waandishi wa habari, tulitaka waone kazi ambayo serikali inafanya kutoa utatuzi Wa mahitaji ya usafiri majini.
Ndio. Sawa.
Na msemaji mkuu wa serikali, kama mtu ambaye anazungumza juu ya kazi zinazofanywa na serikali, safari hii niliamua kwamba waandishi wa habari badala ya kuwa watu wa kupewa taarifa kwenye vyumba vya mikutano, wawe wanapata muda wa kutembelea na kuona hali halisi kwenye maeneo husika. Kwa hivyo leo watakuja kuona hapa kazi inayoendelea ya vivuko vitano vya serikali vinavyojengwa kwa ajili ya wakazi wa kanda ya Ziwa kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni juhudi za serikali za kutatua changamoto za usafiri na usafirishaji katika Ziwa Victoria. Kazi kubwa kama hii inafanyika pia Ziwa Tanganyika, kazi kubwa kama hii inafanyika pia Ziwa Nyasa, tunafanya hivi baharini kule. Sasa hivi tuko kwenye mradi mkubwa wa ujenzi wa meli kubwa kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Unajua tuna maeneo ya visiwa ndani ya bahari yanahitaji kupata usafiri na nchi jirani pia kupitia bahari. Kwa hiyo serikali imeanza safari ya kujenga meli kwa ajili ya kutoa huduma baharini. Tunafanya kazi kubwa kwenye maziwa yetu na baadhi ya mito ambako tayari kupitia TEMESA tuna vifaa ambavyo vinatoa huduma, lakini sasa tumeamua tuende pia na kwenye bahari ambako sasa tutakwenda sasa kuangalia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu huu wote sisi tunauita uchumi wa buluu ama uchumi wa bluu. Sasa tunataka tuangalie uchumi wa bluu kwa mapana yake. Tunufaike kwa mapana yake kwenye bahari, kwenye maziwa, kwenye mito na kwingineko. Kwenye Ziwa Victoria pia tunakifanya kwenye maziwa mengine. Tunatekeleza miradi katika Ziwa Victoria, tunatekeleza miradi katika Ziwa Tanganyika, tunatengeneza miradi katika Ziwa Nyasa. Huko kote tunatoa suluhisho la usafiri na usafirishaji katika maziwa yetu. Hii miradi hapa ya hivi vivuko vitano bilioni 28 inatekelezwa chini ya TEMESA. Sasa kuna miradi mingine ambayo inatekelezwa chini ya Eric, taasisi yake inaitwaje?
Maliza TASHICO.
Esther. Kuna miradi ambayo inatekelezwa chini ya TASHICO ambayo pia ni ya ujenzi wa vivuko na meli kwenye maeneo mengine, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na pia katika bahari yetu ya Hindi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanywa na miradi hii yote imeanza kutekelezwa mwezi Mei mwaka 2022. Kwa hivyo serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa baada ya kusikia kilio cha muda mrefu cha wananchi wanaoishi katika maeneo yetu ya maziwa kupata shida ya usafiri. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hamna kitu kinamsikitisha kama akiona watu wake wanasafiri kwa mitumbwi, akipokea taarifa watu wamekufa ziwani kwa sababu wanakosa usafiri, zile picha zinamuumiza sana. Na nataka niwaambieni, kuna picha moja hivi ya wanafunzi wanakwenda shuleni wanasindikizana kwa mtumbwi, imemgusa sana Mheshimiwa Rais, na akaamua sasa ni lazima vivuko vipya vitengenezwe, lakini vya zamani vikarabatiwe. Mkiangalia hapa Songoro Marini pia kuna vivuko vinavyokarabatiwa ambavyo vilikuwa vimesimama kwa muda mrefu na havitoi huduma, vinakarabatiwa virejee, kwa sababu tunataka kutoa suluhisho la usafiri katika maeneo ya maziwa yetu. Kuna uchumi mkubwa sana katika maeneo haya na kuna watu wengi wanaishi visiwani wanahitaji usafiri. Tunajenga kuanzia vyombo vya usafiri wa abiria, vyombo vya usafiri wa mizigo, lakini pia tunajenga vyombo kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa, kwa ajili ya doria. Unajua haya ni maeneo ya mipakani, kwa ajili ya kulinda mipaka ya nchi yetu. Kwa kazi kubwa inafanyika kwenye maeneo haya na inakwenda vizuri.
Na safari ikaendelea, msafara ukaelekea lilipo daraja la Bugongo Busisi, na mengi yalizungumzwa huko.
Linaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Sengerema na wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza. Mradi wetu mpaka leo umefika 99%. Ni mradi mkubwa ambao umetekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kutoa suluhisho la usafiri kwa wakazi wa kanda ya Ziwa. Huu ni moja kati ya miradi ambayo inategemewa kuchechemua uchumi wa Tanzania kupitia ukanda wa kanda ya Ziwa. Na ukanda huu una uchumi mkubwa ambao unahusisha nchi majirani nyingi. Kupitia daraja hili kuna namna ambavyo tunakwenda kuchechemua uchumi kwa kushirikisha nchi majirani ama kwa kushirikiana na nchi majirani. Kupitia daraja hili tunapata kiungo cha usafiri na nchi za Burundi, Rwanda, Kongo, hata kwenda Uganda kupitia kwenye daraja hili. Lakini limekuja kama utatuzi muhimu wa usafiri kwa wakazi wa kanda ya Ziwa ambao walikuwa wanavuka eneo hili kwa kutumia vivuko. Walikuwa wanapoteza zaidi ya saa 4 kwenye kivuko wanasubiri kuvuka. Serikali imeamua kuwekeza hapa. Fedha zitakazotumika hapa ni zaidi ya bilioni 700 mpaka kukamilika. Na sasa hivi kazi zilizobaki ni ndogo ndogo za kuchora hizi alama za barabara, lakini pia kuweka maeneo ya kutenganisha kati ya watembea miguu na magari, lakini pia kule kwenye barabara ambazo zinaingia kwenye daraja na kwenyewe kuweka zile pavement, yale maeneo ya pembeni. Lakini kwa sehemu kubwa daraja limekamilika. Kinachosubiriwa sasa ni Mheshimiwa Rais kuja kufanya uzinduzi rasmi wa daraja. Ni jambo kubwa la neema. Nimeona niwalete hapa waandishi wa habari ili muone kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya uwekezaji mkubwa wa daraja kubwa Afrika Mashariki na Kati. Daraja kubwa namba 6 barani Afrika. Ni moja kati ya madaraja ambayo nchi nyingi za Afrika zitakuja kujifunza. Hapa ni kama vile tumeunganisha kisiwa na kisiwa, ni kupitia daraja hili. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Naomba taarifa hii wafikie vizuri wa Tanzania, na niwapongeze sana wakazi wa kanda ya Ziwa. Wamepata usuluhisho wa muda mrefu. Tuliowahi kusafiri hapa kabla ya daraja, tunajua adha yake, adha ya kusubiri vivuko pale, na wakati mwingine magugu maji yanaweza yakazuia hapa kuvuka, inakulazimu usubiri. Na daraja letu ni daraja ambalo litakuwa na uhai mrefu wa miaka 100. Uhai wa hili daraja ni miaka 100, na likiendelea kuboreshwa, maana yake tunaweza tukapata uhai wa zaidi hapo. Miaka 100 mimi na nyinyi wote hatutakuwepo. Mmesikia waandishi wa habari? Kwa hiyo ni kazi kubwa iliyofanywa, ni moja kati ya miradi mikubwa ya ukanda huu wa Ziwa, na uwezo wake wa kupitisha mzigo hapa ni tani 160. Lakini taarifa za kina zaidi za kitaalamu kuhusiana na daraja hizi zitaletwa baadaye, lakini tunafurahi kwamba mradi hatimaye umefika mwisho. Nampongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Serikali ya awamu ya 6 wakati inaingia madarakani, ujenzi wa daraja hili ulikuwa 25%. Awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekamilisha mradi huu kwa asilimia sasa tunakaribia 100, tuko asilimia 99. Actually asilimia 1 iliyobaki ni ya kwa ajili ya hizo kazi ndogo ndogo nilizozisema, lakini kimsingi ujenzi wa daraja hili umekamilika. Hapa kinasubiriwa kibendera tu, wakati wowote waziri wetu wa ujenzi aje apeperushe kibendera, pengine katikati ya mwezi huu watu waanze kupita kwenye hili daraja, wakati tunasubiri tukio kubwa la uzinduzi wa daraja. Sawa jamani?
Baada ya ukaguzi wa mradi wa daraja la Bugongo Busisi, msafara ulirudi mpaka ulipo mradi wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza ambayo imefikia asilimia 99 ili iweze kukamilika. Waandishi wa habari na msemaji mkuu wa serikali walipata nafasi ya kukagua mitambo mbalimbali, na hii ndiyo meli inayotajwa kuwa kubwa zaidi Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki.
Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 17 Januari 2019. Mradi huu unagharamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Meli hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na malori matatu. Meli hii itakuwa na madaraja 6 ambapo daraja la uchumi economy class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 834, daraja la biashara business class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200, daraja la pili kulala second sleeping class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 100, daraja la kwanza litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 60, daraja la hali ya juu executive class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 4 na daraja la watu mashuhuri VIP class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 2. Meli hii itakapokamilika inatarajiwa kufanya safari zake kati ya miji ya Mwanza, Musoma, Bukoba kupitia bandari ya Kemondo Bay na nchi jirani za Uganda na Kenya. Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali, gharama za utekelezaji wa mradi hadi utakapokamilika zitakuwa jumla ya dola za Kimarekani 51.8 milioni sawa na shilingi bilioni 138.9 za Kitanzania. Hadi sasa mkandarasi amelipwa jumla ya dola za Kimarekani 48,000.8 Sawa na shilingi bilioni 131.1 za Kitanzania ambazo ni sawa na asilimia 94.3 za gharama zote za mradi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali, mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 98 ya utekelezaji wake. Kwa mujibu wa mkataba, mradi huu unatarajiwa kukamilika kabla au ifikapo tarehe 31 ya mwezi Mei 2025. Hatua iliyopo sasa ni ufungaji wa viti kwenye maeneo ya kukaa abiria. Mzigo wa makontena 9 yenye viti yaliwasili tarehe 24 mwezi Machi mwaka huu. Mzigo wa mwisho utakaokuwa umebeba samani kwa ajili ya vyumba vya kulala abiria na mabaharia unatarajiwa kuwasili katikati ya mwezi Mei 2025. Hapa ni mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini namuomba Project Manager naye aweze kueleza habari taarifa ya kiufundi.
Yako naitwa Kanali Mapunda, ambaye ni meneja mradi, na omba nikupitishe sehemu fupi inahusiana na eneo la ufundi, kwa sababu eneo la kiutawala la project management mkurugenzi wangu ameweza tayari kupatia. Kama ambavyo mkurugenzi amefahamisha, kwa sasa tuko katika hatua ya kufunga samani. Samani kwenye upande wa viti kwa daraja la uchumi ambako abiria zaidi ya 800, 840 watakuwa wakikaa. Kazi hiyo ni kama imekamilika, lakini kwenye upande wa vyumba bado, kutokana na kwamba material ndio ziko njiani kuja hapa kwenye bandari yetu ya Mwanza. Lakini hata hivyo vitu vitakavyokuwa vimekamilika vyote, yani samani zimewasili na kuweza kufungwa, na ufungaji wake utatumia muda mfupi, kwa sababu kazi hiyo sio yenye kutumia maarifa makubwa sana ya kihandisi ukilinganisha na safari tuliyotoka huko nyuma kwenye kufunga chumba cha mitambo ambako kunahitaji utaalamu wa juu sana, na tulikuwa tukipata msaada kwa wataalamu wa wenzetu kutoka Korea na washauri wetu kutoka taifa la Denmark katika bara la Ulaya. Haitakuwa hivyo kwenye upande wa makazi au sehemu za kukaa na kulala vyumba vya abiria. Eneo hili halina ugumu sana, lakini kukamilika kwa kazi hiyo haitakuwa maana yake siku ya pili meli inaanza kufanya kazi, kwa sababu kuu zifuatazo ambazo zimelala katika makundi mawili. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ziwa ni kama bahari, kuna barabara ambazo zinahakikiwa kupitia kwenye kitu kinaitwa marine charts. Marine charts ndio zinawezesha nahodha kuona sehemu gani salama kupita, kwa lugha ambayo nyinyi wanahabari, mheshimiwa na wewe ni mwanahabari, nasema kwa Kiingereza navigable areas. Sasa navigable areas kwa ziwa hili kuna changamoto. Ramani zilizopo ni za miaka mingi, zimepitwa na wakati, mazingira yanabadilika na sheria zinasema ku-update, kuhuisha ramani kila baada ya muda mfupi ili kuweza kujihakikishia, kutokana na mazingira yanabadilika. Ziwa linapokea mito mingi, eneo ambalo lilikuwa salama miaka 10 20 iliyopita inawezekana leo lisiwe salama, na ramani zilizoko hapa zina zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo kuna jukumu ambalo litafanywa na mamlaka zilizoko juu yetu katika ngazi ya wizara kuhakikisha ziwa linafanyiwa survey upya, na kazi hiyo bila shaka mamlaka zilizoko juu yetu ndio inatusaidia ili kuweza kujihakikishia kwamba meli hii ambayo kwa dakika hii kwa upande wa Tanzania ndio meli kubwa kuliko meli nyingine zote katika ziwa Victoria, na huenda ndio kubwa hata kwa majirani zetu wa Uganda, ikiwa na eneo kubwa linalozama kwenye maji. Hii inahitaji uhakika. Kwa hiyo tukirudi katika kile nilichokuwa nakizungumzia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna jukumu la kufanya hata meli ikiwa imekamilika katika wiki 3 zijazo. Pia kuna jukumu katika maegesho ambalo hii ndugu zetu wa bandari wanatakiwa walifanye. Meli kubwa inapoanza kufanya operation katika bandari, maegesho yakishakuwa tayari, eneo la maji kunatakiwa kufanyike underwater operation, underwater survey, ili kuweza kuhakiki eneo la bandari liko katika hali gani.
Kuwe na vyombo vya usafiri, meli zinazoweza kutuunganisha na nchi majirani, ili watu wetu kwanza waweze kunufaika na fursa ya uwepo wa nchi jirani zinazotuzunguka, lakini pili tukuze uchumi wetu, kwa sababu kuna uchumi mwingi sana ambao tunaweza kuupata kutoka kwa majirani zetu na wao wakaja kwetu. Kwa hiyo ni kubadilishana. Kwa hiyo Huku ndio ku unlock, ukisikia tu unlock opportunities ndio hii. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana, naamini kuwa ndugu zangu Komba na wenzako mmejifunza kwa Korea waliokuja hapa kufanya hii kazi, na ndugu yangu Mwingira, pamoja na kwamba bando limekwisha, lakini najua naona bado ana nguvu, anaweza kuendelea kutumikia nchi yake. Naamini kwamba tumejifunza kutoka kwa wenzetu wa Korea. Muhimu ni kwamba tunapojifunza tujipange kuhakikisha vifaa hivi vinadumu muda mrefu. Itakuwa haina maana viongozi wetu wamekuwa na maono haya makubwa, wamewezesha kujengwa kwa meli hizi kubwa, alafu baada ya miaka miwili mitatu meli zimebaki zimeharibika, hatuwezi kuzitengeneza. Ni vizuri kila mmoja ambaye anahusika kwenye hii miradi mikubwa akaona wajibu wake wa kuhakikisha anajipanga kuhakikisha miradi inakuwa endelevu na inawanufaisha Watanzania.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.